Naam, karibu sana kwenye hoja na ni muda wa kuweka hoja mezani tujadiliane hapa. Moja ya changamoto kubwa katika maeneo mbalimbali, ukizungumza vyuo vikuu, katika taasisi mbalimbali, ofisini na sehemu nyingine ni rushwa ya ngono. Na tafiti nyingi zimefanyika na kubaini kwamba hasa katika vyuo vya elimu ya juu kumekuwa na changamoto hii kubwa kweli kweli. Sasa katika wakati kama huu ambao tatizo linazidi kuongezeka, ni muhimu jamii kushikamana na kuona umuhimu wa kutokomeza changamoto hii. Mamlaka zinazohusika, tukizungumza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na taasisi nyingine zimekuwa zikifanya jitihada kuhakikisha kwamba elimu inatolewa na hatua pia zinachukuliwa. Na hivi sasa tuzungumze kampeni inayoendelea ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono, na hapa studioni tuko na Bibi Msumi ambaye ni mwanasheria na ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka TAKUKURU kwa upande wa Kinondoni. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na changamoto hii na namna pia ya kuweza kuitokomeza. Karibu sana Msumi.
Asante sana.
Habari za Kinondoni?
Kinondoni kwema kabisa.
Naam, tuambie kidogo. Nimejaribu kugusia hapo ukubwa wa tatizo kwa nchi nzima, lakini yenyewe pia kwa sababu mmekuwa mkifuatilia kwa karibu, mnayo picha hiyo. Tunapozungumzia rushwa ya ngono, ni tatizo ambalo mizizi yake imekita kiasi gani hapa nchini kwetu kwa mtazamo wako?
Aha. Rushwa ya ngono mizizi yake imekita kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa, lakini sasa utoaji wake taarifa na kuleta katika vyombo vya sheria ndo imekuwa sio, yani hatupati ushirikiano mkubwa kiasi hicho. Na kwa sababu gani sasa hatupati ushirikiano?
Ndio.
Kwa sababu tofauti kati ya rushwa ya ngono na unyanyasaji mwingine wa kingono ni kwa sababu hii ni ngono, sawa, ambayo imepata hadhi ya kuwa rushwa.
Ndio.
Manake badala ya kutumia kitu kingine cha thamani kama fedha, kama madaraka, kama nini, mtu anatumia ngono sasa ndio kuitoa ili aweze kupata kitu. Cha kwanza ili kuweza kujua kwamba hii ni rushwa ya ngono ni mahusiano. Huyu mpokeaji na mtoaji wana mahusiano gani? Je, mahusiano hayo mmoja ana uwezo kuliko mwingine? Kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ndio kinaongelea masuala ya kupata manufaa ya kingono. Lazima kifungu kinasema kwamba mtu mmoja awe katika nafasi ya maamuzi au madaraka, alafu mtu mwingine awe anaweza kupokea manufaa.
Ndio.
Manufaa hayo yawe ya ajira, yawe ya kupandishwa cheo, yaani promotion, au labda ya kupewa nafuu. Labda unajua kuna watu ambao huwa wanaajiriwa kundi kubwa, wote wana qualification moja. Let's say labda walimu wote, labda wote wana degree au wote wana diploma, wote wana certificate.
Na wako wengi.
Na wako wengi. Sasa hapo challenge inakuwa kituo cha kazi. Mmoja kupangiwa kijijini, mwingine kupangiwa. Kwa hiyo pale kuna uwezekano wa mtu mwenye mamlaka kuweza kutumia nafasi ile kuweza kupata rushwa ya ngono ili yule mtu aweze kupewa sehemu nzuri zaidi.
Sehemu anayotaka.
Sawa? Labda wote wameajiriwa kwa pamoja, labda maaskari kama polisi. Sasa mwingine anataka sehemu ambayo kidogo yenye unafuu. Mwingine aende kwenye lindo, mwingine labda aende kwenye fasi labda ya trafiki, mwingine labda aende CID. Kwa hiyo pale kuna uwezekano sasa wa kutoka, kwa sababu wote wale wana qualify pamoja.
Ndio.
Lakini pia inawezekana ikawa katika kundi lile mnatakiwa wote labda mpandishwe madaraja kwa wakati mmoja. Ila mmoja hadi mwingine kupandisha madaraja inategemea na labda afanye kitu kingine zaidi. Kwa hiyo pale kuna uwezekano wa mtu mmoja kuweza kushawishiwa au kutaka kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Kwa hiyo mahusiano, hawa watu wawili wana mahusiano gani? Na ndio maana tunasema sehemu kama vyuoni kuna uwezekano huo, kwa sababu wote mnasoma watu 200, wote mnataka ile degree, wote mnapewa mtihani huu mmoja.
Ndio. Mmoja.
Kwa hiyo pale kila mtu sasa anakimiza. Kwa hiyo kuna uwezekano mkufunzi sasa yule akasema ili uweze kufaulu Apate rushwa ya ngono. Ehe. Sasa hapo tunaangalia, kwa hiyo ni tofauti na unyanyasaji mwingine wa kingono ambao mtu yule ambaye ile mpokeaji na mtoaji hawana mahusiano hayo ya kiuchumi.
Ndio. Sasa kabla tujaendelea tuone uhalisia ukoje. Sio kaona labda wasije wakaona kama tunaongea vitu ambavyo havipo. Kwa tafiti ambazo labda mmezifanya, labda mmebaini waathirika ni kiasi gani, labda kwa upande wa Kinondoni, ama kama unazo unaweza ukatupa picha kwa nchi nzima.
Japo ulitugusia pia kupata taarifa ni changamoto.
Aha. Sisi taarifa nyingi, lakini taarifa ambazo zimefanyiwa kazi mpaka ambayo tulifanikiwa kupata kesi na kufikisha mahakamani ni mbili, ambayo ilikuwa ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwingine katika chuo cha usafirishaji NIT.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ndo zote na mahusiano yake ilikuwa ni ya mwalimu na mwanafunzi, mwalimu na mwanafunzi.
Na kesi bado zinaendelea au zimeshamalizika?
Kesi zimeshamalizika. Taarifa zipo zinatoka, lakini sio kama makosa mengine ya rushwa, kwa sababu labda pia huyu mtu ana mahusiano na mwenzake, kwa sababu ni kazini. Maanake ninakuja kumtolea taarifa bosi wangu, kesho watoto watakula nini?
Ni kweli.
Umeona eh? Ehe, nakuja kutolea taarifa, niona niache kazi, niende wapi?
Yeah.
Kwa hiyo unaona ile hali yake sio ya kawaida, na ndio maana sasa tunaweka hii kampeni kuanza kuwaeleza vijana makazini kuhusiana na rushwa hii ya ngono.
Ndio. Aha.
Ndo kampeni ile ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono, ili kama mtu akitaka mahusiano hayo basi iwe kutoka kwenye ridhaa yake, lakini sio anafanya vile ili aweze kupata riziki.
Ndio. Ndio. Bibi, natamani kujua, unajua jambo likiwa mahakamani si busara kulizungumzia, lakini likishamalizika unaweza kulizungumzia.
Ndio.
Natamani kujua labda pia kwa msaada kwa ambao hawakufuatilia, unaona kabisa katika hizi kesi mbili ziliishaje? Haki ilitendeka kwa mtazamo wako?
Haki ilitendeka, tulishinda kwa sababu mazingira yote yalikuwepo ya rushwa ya ngono.
Aha.
Kwa hiyo kesi zote mbili tulifanya nini? Tulishinda. Sasa na sisi tena itakuwa sasa hivi sio busara tena kuanza kuwarudisha watu wale ambao wamesha, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ameshaingia tena katika soko la ajira, akianza tena kujulikana huko kwamba alivyokuwa chuoni aliweza kumtolea taarifa mkufunzi wake.
Simaanishi kwamba umtaje, lakini nataka kujua adhabu zilizotolewa kwa wao ambao walihusika zilikuwa ni adhabu gani?
Adhabu kifungu kile kinasema ni faini au ni kifungo. Kwa hiyo waliopti kulipa faini.
Ndio.
Basi kwa hiyo sasa baada ya hapo, lakini ujue
Faini ya kiasi gani?
sheria imeweka wazi faini isizidi milioni 5. Kwa hiyo baada lakini sasa ya adhabu hii kinachofanyika, kwa sababu huyu ni mtu ambaye yuko katika mamlaka, yani ni mtumishi, pia mamlaka yake ya nidhamu kazini inaweza labda ikachukua huko hatua nyingine kwa yule mtu ambaye alitenda kitendo hicho.
Ndio.
Bibie, hofu ya baadhi ama pengine kama ambavyo umesema sababu za wale ambao wanatakiwa sasa kutoa taarifa ni baada ya hapo nini ambacho kinaweza kikaendelea kwake?
Sasa.
Hii inaondoshwaje?
Aha. Sasa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kuna kifungu kile cha 35 ambayo tunamlinda mtu wetu, shahidi wetu. Sawa, kwa sababu wewe baada ya kuleta taarifa TAKUKURU utageuka kuwa shahidi sasa wa jamhuri.
Ndio.
Utakuwa shahidi wa jamhuri, kwa hiyo tunakulinda. Lakini pia bunge limetunga sheria, sawa, la Whistleblowers and Witness Protection Act, ambayo sasa hiyo inalinda utaratibu wote wa mtu anayetoa taarifa kama akienda kutoa ushahidi mahakamani katika vyombo ambavyo tunafanya kesi za jinai.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi ya kuweza kumlinda katika kipindi kile. Kwa sababu ni kama nilivyokueleza, huyu anamtolea taarifa aidha mwalimu wake au bosi wake au mtu mwingine ambaye ana mahusiano naye ambaye anamuathiri kiuchumi. Lazima na yule naye anaweza akataka kumkomoa katika njia moja au nyingine. Kwa hiyo katika kipindi kile basi sheria imeweka taratibu za kumlinda ili tuweze kupata toa taarifa na pia mashahidi kwa ajili ya kuweza kutoa ushahidi katika kesi hizo za rushwa ya ngono.
Ndio. Ndio. Na
Kuna mazingira ambayo hawa watu pengine wanakuwa wamekubaliana Haya mnayatofautisha vipi?
Aha, tutayatofautisha. Kwanza ni kama nilivyokueleza.
Na kosa pia kuna kosa pia katika makubaliano yao.
Aha, kwanza ndio maana nakueleza kwamba kuna mahusiano. Je, huyu mtu kweli ukimkataa utapata shida gani yani? Kwa sababu wanawake wapo kila siku wana nani, watu wanajaribu kunani kuanzisha nao mahusiano mengine ya kingono, lakini mahusiano yako vipi? Je, nikimkataa kwani nitaathirika nini? Si umkatae tu. Lakini huyu ni mtu ambaye anamwajiri, huyu ni mtu ambaye anamfundisha, huyu ni mtu ambaye anategemea yani riziki yake au kwa wakati ule labda unasoma unategemea sasa mafanikio yako kutokana na huyo mtu. Kwa hiyo ile tukishaiweka ile mahusiano haya, labda tuna tiki box tuseme la kwanza, sawa. Kwa hiyo mahusiano haya yanawezekana yakawa na rushwa kingono. Kitu cha pili tunaangalia, je, kweli ameadvance, yani ameonyesha ule ushawishi wa kutaka hiyo ngono yenyewe? Ehe. Ameonyesha kweli, labda kuna ujumbe au labda kuna mazingira anayokuwekea. Unaona kabisa haya mazingira haya kweli anahitaji nini? Anahitaji, manake awe anahitaji ngono. Manake ni rushwa ya ngono. Sio kama anahitaji tena nani rushwa nyingine ya hela, hapana. Awe anahitaji na ngono inafanyika katika faragha. Je, kweli anaonyesha mahusiano kama tukutane sehemu fulani kwa ajili ya hilo tendo lenyewe? Kwa hiyo yote hiyo lazima tuweze kufanya nini? Kuweza ku establish. Alafu sasa ndio tuendelee sasa vitu vingine.
Kuna jambo moja ambalo inabidi utuweke sawa. Kwa mfano mimi ni mwalimu.
Ndio.
Kuna mwanafunzi labda nimempenda binti, nimekwenda kumwambia amenikataa. Lakini mimi ni mwalimu wake. Na katika kuendelea na masomo amefanya mtihani. Kweli amefeli. Alafu yule mwanafunzi anakwenda kuhusianisha kufeli kwake labda kupata zile maksi chache na mimi kumkataa. Unaweza kuza labda sikuwa na nia hiyo ya ku. Sasa mimi swali langu linakuja kwenye muktadha kwamba mnamlinda vipi, kwa sababu kuna mazingira ya mtu kubambikiziwa ama na zikatafutwa sababu ambazo zinaviashiria vya kwamba huyu mtu ni kweli inawezekana huyu mtu alifanya jambo hilo.
Na muda nao tunauangalia. Sio mtu alikutongoza mwaka 2003, umerudi mtaani sasa hivi maisha yamekupiga, unafikiria ngoja nimkomoe. Umeona? Au labda unataka labda rafiki yako ndio amepata matatizo sasa hivi unataka. Kwa hiyo tunaangalia na huo muda. Je, hii ngono inatakiwa na sasa hivi au ilikuwa ya miaka miwili iliyopita? Na kwa sababu ina maana ile mahusiano uliokuwa nayo na yule mtu kwa wakati ule na ile ngono anaitaka, yani iwe katika njia ambayo usipompa inaweza kukuathiri. Umeshaelewa? Kwa hiyo sio mahusiano ya mwaka juzi uyalete leo. Watu wanataka kukomoana sana, na wakati mwingine anaweza akataka kukomoa wewe au wewe labda ndugu yako, huwezi jua. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kufanya hivyo, kumbe labda wewe kama mwalimu labda ulimwacha ndugu yake. Yule unajua alikuwa nani, mume wa shangazi yangu yule. Basi na mimi ngoja nitafanya juu chini na mimi nimkomeshe, akaweka katika mazingira haya. Kwa hiyo tunaiangalia pia na ile muda. Je, lini maombi haya ya kuomba na kupokea rushwa ya ngono yalifanyika?
Na vipi kuhusiana na ushawishi? Kwa sababu labda kwa mfano mwanafunzi anaona kabisa mambo ni magumu, labda anakwenda kabisa kupata sabu, anamfuata mwalimu yeye mwenyewe, mwambie bwana mwalimu, wewe nisaidie, mimi niko tayari kukupa chochote.
mwenyewe,
Sasa mwalimu, unajua pia wakati mwingine vishawishi vile vinaweza vikamshinda, akajikuta ameangukia katika mazingira kama hayo. Ikiwa huyu mtu ambaye ni mwathirika ametengeneza yeye mwenyewe ushawishi, mnalibeba katika ama mnaliweka katika mizani ya gani?
Ina maana katika hali kama hiyo, kwanza sisi TAKUKURU tutapata taarifa. Maanake mtoaji na mpokeaji wenyewe wameridhiana. Yaani kila mtu yuko tayari katika hayo makubaliano yaliyokuwepo.
Na ndio hayo makubaliano niliyogusia.
Hamna mtu pale ambaye amekerwa. Kwa hiyo ina maana taarifa sisi hatuwezi tuweza nani kupata. Kwa sababu sisi sio kwamba tunamfuatilia kila mtu barabarani, huyu kamtongoza, kwa sababu hata ndoa zinafanyika kati ya mwalimu na mwanafunzi. Watu wanaolewa na wanafunzi wao, walimu wao.
Sawa, labda baadaye kile alichokitaka hakukipata, sasa anaamua sasa ndo aje atoe taarifa sasa.
Je, kuna mtihani hapo karibu? Maanake mtihani umeshafanya. Kama kufeli, alafu sasa unasema
Alafu amefeli kinyume na makubaliano aliyowekea.
Makubaliano gani? Umeona? Kwa sababu ulikuwa mwenyewe umeridhia. Wakati lile tendo la ngono lilikuwa linafanyika, ulikuwa umeridhia wakati ule. Kwa hiyo wakati huo kulikuwa hakuna vitisho vyovyote. Au kisheria tunasema coercion, ambayo useme kwamba hii sasa nilitoa ujira huu wa ngono kama sehemu ya vitisho.
Ila ile ulitoa kama sehemu ya starehe. Au labda promise nyingine labda za ndoa, au promise nyingine labda za kupelekwa Dubai vacation, lakini ilikuwa haihusiani na rushwa ya ngono.
Naam, umetugusia. Na umefurahi.
Yaani nilipotaja Dubai kuna mambo kadhaa nimeyakumbuka, naomba tuendelee. Maana kuna mengi sana huko Dubai.
Ambayo yanaendelea. Kampeni ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono.
Ndiyo.
Ni kampeni ya namna gani na pengine itasaidia kwa kiasi gani?
Sawa. Hii kampeni TAKUKURU inashirikiana na Women Trust Fund. Na tumeweka hii sasa kwa sababu sheria ipo, lakini lazima ili kuweza kuipeleka mbele uiwekee angalau kampeni, uiwekee na malengo, watu wajue na watu wasikuchukulie kama mtu wa ajabu. Kwa sababu kwa mfano mnafanya kazi hapa ofisini watu 20, labda wewe ni mtu umeajiriwa labda mwaka juzi, kuna wengine wa mama umewakuta pale nini, wewe anakuathiri yule bosi. Umeona? Unasema ngoja nikamtolee taarifa wenzako wasije wakakuona wewe ni mtu wa ajabu, au kama vile umewauza, au kama vile wewe mtu wa tofauti. Umeona? Kwa hiyo mtu aweze kujisimamia mwenyewe kwenye maamuzi yake. Uwe na mahusiano unayoyataka. Sawa? Sio kwa sababu umeshinikizwa. Sio kwa sababu una wadogo zako watatu huko nyuma nyumbani na hiki kibarua ukikikosa utashindwa kuwapeleka shule, utashindwa kuwalipia ada. Watu wa matatizo wengi, mayatima wengi sana. Yeye ndo anategemea, yeye ndo the sole breadwinner kwao. Anatumikishwa kingono kwa sababu kuna watu. Basi watu waweze hata kumsaidia au yeye mwenyewe aweze kutoa taarifa. Kitu kingine katika nani Vunja Ukimya, lazima mtu akijua, mwanamke akisema no, anamaanisha no. Sio kwamba amesema hapana akimaanisha ndio. Tusiwakoseshe mabinti zetu hata raha ya kuvaa nguo aina fulani, alafu mtu akimuona tu hii rushwa, yeye mwenyewe muone amevaaje. Hebu tuondoe hivi. Mtu awe huru kama anataka kuishi vipi, yani
Lakini iendane pia na tamaduni za jamii pia.
Iendane na tamaduni za jamii. Lakini watu wengi anamwangalia tu yule mtu alivyoingia. Lakini mbona hata wewe mwenyewe ulishawishi? Hapana. Ya mahusiano yakiwa ya hivyo yawe kwa ridhaa yake, yasiwe kwa shinikizo lingine lolote. Na jamii tunayomzunguka. Watu wengi sana unajua wanafanya vitu kwa sababu anaiogopa jamii. Na jamii inayomzunguka, mama yake, shangazi yake, nini, asimuone, kwani ulifanya hivi? Hivi ulienda kumsemea bosi wako kweli? Hivi wewe tutaishije sisi hapa nyumbani? Unajua tunakutegemea wewe kulipa hii kodi ya nyumba.
Ndio.
Mtu kama anataka kuanzisha mahusiano yake yawe ya ridhaa yake, lakini sio kwa sababu ya vitisho vingine vyovyote vitakamuathiri kiuchumi.
Mambo haya tumeyaona, waandishi wengi wamejitahidi sana kuripoti. Na waandishi wengine pia wa vitabu, vipo vitabu mahususi kabisa ambavyo vinazungumzia rushwa ya ngono na tafiti pia zimefanyika. Tatizo linaonekana ni kubwa, lakini nilishangaa kidogo kuona kwamba mmeshughulikia mambo mawili ambayo yamekwenda mahakamani na maamuzi yakatolewa na haki ikaonekana imetendeka kama ulivyosema. Na ulikiri kwamba mnapata ugumu kwenye kupata taarifa. Ikiwa kuna watu ambao wanaweza kupata hizi taarifa kama waandishi wa vitabu na waandishi wa habari na wengine, mnaweka mazingira gani sasa kuweza kuwatumia na kutumia vyanzo vingine ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa?
Sawa. Sasa hivi tuna mahusiano na hizi taasisi za kiraia. Sawa, eh? NGOs. Tumeweka network nao. Kwa sababu wao katika zile kazi zao, mashirika mengi sana yanatetea haki za kina mama, haki za watoto na vijana na vitu kama hivyo. Kule nako wanapata taarifa. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi sana, lakini nyingine ni manyanyaso mengine ya kingono, nyingine ndio zinadondokea kabisa katika rushwa ya ngono. Kwa hiyo hawa akiona ile ina hadhi sasa ya kuja kuchunguzwa kwetu, tunapeana taarifa. Na nyingine pia tusaidiane. Inawezekana ikawa sio rushwa ya ngono, unyanyasaji mwingine labda ulawiti, ubakaji, lakini katika zile pelelezi zake au katika kupata haki ile umo ndani labda vikatokea vielementi vingine vya nini, vya rushwa, aidha katika uchelewaji au katika upatikanaji wa haki, basi tunaweza tukafanya nini, tukashirikiana nao. Ndio, kwa hiyo tuna hiyo network hiyo na nani taasisi hizo za kiraia. Pia sisi tuna vilabu katika sehemu yetu ya elimu kwa umma, tuna vilabu katika shule za msingi, shule za sekondari, kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati, tukiwa tunaongea masuala mengine ya rushwa nyingine, maadili na utawala bora, na hili pia tunaliweka. Jamani, mkiziona hizi dalili, inawezekana wewe usiijue, hebu wewe tueleze, kwa sababu tunataka uzuie zaidi kuliko hata kupambana. Tuzuie.
Sawa. Kwa hiyo tunafanya sana kwenye nini? Kwenye uzuiaji.
Ndio.
Tunamweleza mtu, anaeleza, mnakaa, mnaongea na utawala wa hilo eneo na tunafanikiwa kwa kweli.
Na ukizungumzia hili ni kwa vipi pia mnatumia teknolojia kuweza kuwasaidia kupata hizi taarifa?
Aha. Taarifa tuna kwanza katika wao kutupa sisi na sisi kuwapa wao. Tuko katika mitandao yote ya nani ya kijamii TAKUKURU. Tuko Instagram, tuko Twitter, tuko Facebook, ambako ndiko vijana wengi sana huko na watu wengine wanatumia media hizo. Kwa hiyo na sisi pia tunatumia, utaona kazi zetu na hizo. Pia unaweza ukapakua TAKUKURU app, ambayo ile TAKUKURU app sasa itakusaidia wewe kama unataka kutoa taarifa TAKUKURU, iwe ya sauti, iwe ya video, iwe ya picha mnato, unaweza ukatumia ukaweka katika nini TAKUKURU app tukatumia. Una simu, piga namba 113. Simu ya bure kwenye simu yako ya mkononi, mitandao yote bure kabisa, utapiga TAKUKURU utatoa taarifa. Unaweza pia ukatuma ujumbe mfupi wa simu kwenye simu yako nyota 113 alama reli, utapewa zile ngazi za jinsi ya kufuata mpaka uweze kutoa taarifa yako. Unaweza kuja ofisini ukatoa taarifa, unaweza kuandika barua. Kwa hiyo njia zote hizi tumeziweka rafiki za mtu kuweza kutoa taarifa. Sio tu kutoa taarifa, hata kama una yale mashaka mashaka
na kuuliza.
Hebu njoo tuzungumze, tulijadili, tulijue tutaliweka wapi. Kwa sababu sisi maofisini pia tunaenda kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wenzetu. Ina maana kama kuna wanafunzi alafu kuna walimu, walimu na wenyewe tunaongea nao kama watumishi peke yao, tunawaelezea miiko ya kazi na nini na tunakumbushana. Unajua mambo bwana, kuna kujisahau. Ukishakaa sana kazini unakuzoea, unajisahau. Tunakumbushana kanuni, taratibu na sheria, aidha utumishi wa umma au katika utumishi sekta binafsi. Na wanafunzi nao tunaongea nao. Tuna kamati za uadilifu katika taasisi zote za serikali ambao tunahitaji ripoti kila baada ya muda fulani. Je, katika kipindi hichi wewe kama mwajiri ulikaa chini, kuna mtu yoyote labda mtumishi wako analalamikiwa? Wanakaa wanajadili kabla sasa haijafika ile TAKUKURU tuweze kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kamati za uadilifu nazo tunazipa uwezo, tunazifundisha sisi kama TAKUKURU ili waweze kama watumishi waweze kukumbushana masuala hayo na kuchukuliana hatua zile za kiutawala kabla halijafika kwetu, kwa sababu sisi ikifika kwetu tukianza kuchunguza ni jinai.
Naam, namba ni 113 ama utume ujumbe kupitia nyota 113 reli. Wakati pia tukiwa tunamalizia, nini hasa ambacho ungependa watu wakifahamu na njia sahihi pia ya kuweza kutoa ushirikiano katika hili?
Watu wa kwanza, of course, na wa kiume nao katika hili rushwa la ngono wanaathirika, lakini wahanga wakubwa sana ni watoto wa kike. Watoe support, wawaache. Mtu kama anataka mahusiano na wewe, yawe mahusiano ya mwenyewe kufanya nini? Ya kuridhia. Kwa sababu huyu mtu labda yuko kwenye ajira, yuko shuleni, kuna kitu anakihitaji, basi asizuiliwe tu kwa sababu ya kufanya nini? Kuna mtu mmoja anataka manufaa hayo ya kingono. Pili, toa taarifa TAKUKURU, toa ushirikiano TAKUKURU. Na ukimuona kuna mtu ambaye hana uelewa, wewe una uelewa kidogo, msaidie afikishe taarifa TAKUKURU tuweze kuzuia na kupambana kutokomeza hii rushwa ya ngono.
Naam, shukran sana kwa kutupa hayo mawili matatu, na bila shaka tutaendelea kutoa elimu pia
Ndiyo.
Kwa jamii kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kutekeleza hili. Lakini kuna jambo moja kabla hujaondoka nataka kuuliza. Unajua, ukizungumza rushwa ya ngono mara nyingi watu wanafikiri ni mwanamke ndo anaathirika zaidi. Mmewahi kukutana na mazingira ambayo kuna kijana labda ambaye ameombwa rushwa ya ngono na mwanamke labda pengine, au labda unahisi kwamba kuna uwezekano wa kuwa na vitu kama hivi?
Uwezekano upo, lakini cha ajabu sana mbona nyinyi vijana hivi ukiwa mnaombwa rushwa ya ngono mnafurahi tu, mnaishi, mnaendesha ma Range Rover makubwa, mnalipiwa ma apartment, hamna hata Tatizo nyinyi mnafurahi tu, suti za milioni mnavaa tu, lakini kwa kweli vijana.
Taarifa hazitolewi.
Sasa suti usiangalia kwangu, sio mimi.
Mimi nilikuwa
kwa kweli kwa watoto wa kiume nafikiri wao rushwa ya ngono iko katika upande, lakini kwa kweli kwa watoto wa kike taarifa wanatoa
sana. Neno la BAKITA la jigolo.
Ndio huyo mwanaume ambaye
mwanaume mdogo ambaye
analelewa
anapewa na mtu ambaye ana umri mkubwa. Nakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine tutazungumza mengi kuhusiana na elimu ambayo unaendelea kuitoa.
Asante sana.
Naam, shukran sana.
Shukran. Ni Bibie Msumi, mwanasheria lakini mkuu wa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU upande wa Kinondoni. Bila shaka umepata mengi pia kuhusiana na kampeni hii ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono. Tunahitimisha hivi.